Gangana Info Channel. Subscribe now.
Sana kuhusu swala la kuangalia vizuri taasisi ya familia. Ikumbukwe hivi karibuni wakati wa moja hafla za kidini ulisisitiza sana kuhusu swala la kuangalia vizuri taasisi ya familia ikiwa ni msingi wa kujenga jamii yetu yenye maadili mema. Na pia ulitoa takwimu zilizoonyesha kuwa zaidi ya nusu ya Watanzania walio katika umri wa kuoa au kuolewa hawajaingia katika ndoa, mabachela, ambapo mijini ni asilimia 61.5 na vijijini asilimia 5.5. Aidha, kwa wale waliofanikiwa kuingia katika ndoa, kuna changamoto nyingi kwenye ndoa hizo na nyingi ya changamoto hizo ziko kwenye ndoa changa na ndoa za vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia umuhimu wa taasisi hii ya familia, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya ofisi ya Kadhi Mkuu wa Tanzania ilifanya utafiti wa kujua sababu za kuvunjika kwa ndoa nyingi hapa nchini. Utafiti huu ulifanyika kwa mikoa 6 hadi sasa. Matokeo ya awali ya utafiti huo yalionyesha kuwa sababu za migogoro ya ndoa na uvunjikaji wa ndoa unasababishwa na mambo yafuatayo. Mosi, mmomonyoko wa maadili kwa asilimia 9, kukosekana kwa uadilifu kwa asilimia 8, tatizo la afya ya akili kwa asilimia 7, kukosekana kwa elimu ya ndoa kwa asilimia 70, sababu zingine ikiwemo matumizi mabaya ya simu, uzinzi na kupungua kwa uvumilivu katika ndoa kwa asilimia 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa matokeo haya ya utafiti yanaonyesha kuwa kukosekana kwa elimu sahihi ya ndoa kwa wanandoa ndio sababu kubwa ya migogoro ya uvunjifu wa ndoa nyingi. Kwa kuona uzito huo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya ofisi ya Kadhi Mkuu wa Tanzania imekuja na mpango maalum wa kuielimisha umma kuhusu ndoa ambao utahusisha jamii, wasimamizi na wafungishaji wa ndoa kwa kutumia mbinu na njia mbalimbali za uelimishaji ili kuweza kunusuru taasisi hii ya ndoa ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii yetu. Pamoja na juhudi hizo, pia Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ameandika kitabu maalum kinachohusiana na mmomonyoko wa maadili chenye kichwa cha habari kisemacho Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Kitabu hicho kimeeleza mambo mengi yanayohusu maadili na sababu za mmomonyoko wa maadili na njia bora za kurejesha maadili mema. Kitabu hiki kitazinduliwa rasmi hivi karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu inatarajia kuingia katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kuelekea mwishoni mwa mwaka huu. Lengo la uchaguzi huu ni kuchagua viongozi wa serikali za mitaa katika ngazi za mitaa na vitongoji. Uchaguzi wa viongozi katika ngazi hizi ambao hufanyika kila baada ya miaka 5 ni muhimu sana kwa mustakabali mwema wa maendeleo ya nchi yetu. Sisi sote kama Watanzania tunaishi katika nchi yetu, katika mitaa, vitongoji na vijiji, mahala popote tulipo. Tunayo haki ya kikatiba kushiriki mchakato mzima wa uchaguzi, ima kwa kuomba kuchaguliwa au kuchagua viongozi tunaowataka watuongoze katika kipindi hiki cha miaka 5 ijayo. Kupitia jukwaa hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa wito kwa Waislamu na wananchi wote nchini, muda utakapowadia wajitokeze kwa wingi katika kila hatua utakapowadia, wajitokeze kwa wingi katika kila hatua itakayoanza ya mchakato wa uchaguzi huo muhimu kwetu, ikiwemo uboreshaji wa daftari la wapiga kura.
Gangana Info Channel. Subscribe now.